Maji Kabindi yako ndani ya nyumba, sebuleni mpaka chumbani, maji yapo ya kutosha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikasema kwa kata ya Kabindi siwezi kuwa diwani bingwa alafu watu wakapata tabu. Nimekwenda Rwekubo kwa maana ya mamlaka, tumewachimbia kisima cha thamani ya milioni 40 na kisima kinafanya kazi. Tumekwenda mamlaka pale tumeweka maji thamani ya milioni 40, watu wanapata maji na tumesambaza kwenye familia zao. Lakini nimekwenda Kinazi, tumechimba kisima Mheshimiwa Mwenyekiti pale mjini thamani ya milioni 40 na watu wanapata maji, hawana shida.
Katika Afrika hii, katika nchi hii, Chama cha Mapinduzi na serikali yake ndio chama ambacho kinaongoza kwa demokrasia, lakini kwa amani kwa dunia nzima. Naomba tukipigie makofi Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Ndio maana niliwaambia tupende mtu wa kufanya naye kazi. Tukishapata mtu wa kufanya naye kazi, yale yote ambayo yameahidiwa na CCM, maana yake mimi ninapoenda kuyachukua kule nikayaleta hapa, msimamizi yupo. Lakini mnapokuwa na mtu wa aina nyingine, chama chake kinamwambia usifanye kwa sababu itakuwa sifa kwa mbunge, usifanye kwa sababu itakuwa sifa kwa serikali ya CCM. Matokeo yake miradi haifanyiki na wananchi wanateseka. Ninaye mama anayesikia na ukimpelekea anasema twende, hao ni wananchi wangu, acha tuwapelekee. Makofi kwa Mheshimiwa Rais ndugu zangu. Kwa sababu ilikuwa inaniumiza Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii ya Kabindi ndicho kitovu kingine cha uchumi wa Biharamulo hapa. Tumrudishie Mheshimiwa Rais kura za heshima, tumpe maua ya heshima, tumwambie Kabindi ulituona, Biharamulo umetuona, tuko tayari kuunga mkono na tunakurudishia ushindi huu wa heshima. Wanaosema mwakano wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, nione mikono kulia na kushoto. Mama Samia Suluhu Hassan oye!